Kuna rafiki yangu, jamaa yangu wa karibu, siku moja amemsindikiza jamaa yake kwa mshirikina. Wamekwenda wakafika kwa mshirikina, na mshirikina anapokuona kwamba wewe ni mgeni, anaanza kukulingania katika shirki yake, akuingiza kwenye ushirikina, anaanza kukulingania. Sasa yule mshirikina alipomwona kwamba wewe ni mgeni, akaanza kutafuta namna ya kumlingania. Akamwambia, bwana, hebu ingia pale chumbani, angalia pale chumbani kuna nini. Yule bwana akaingia chumbani, akaangalia, akamwambia, chumbani hapa kuna begi. Akamwambia, hebu liangalie begi lina nini. Akaliangalia begi, akamwambia begi halina kitu, ni begi tupu. Akamwambia, hebu likung'ute vizuri. Akalikunguta begi, halina kitu. Akamwambia, hebu liweke hapo chumbani, njoo. Akatoka sebuleni, alafu yule mshirikina akamwambia, hebu rudi tena, nenda kaangalie begi lina nini. Anakwenda kuangalia, anakuta begi limeshona pesa, noti za shilingi 10,000 10,000 zimeshona, limejaa mpaka hata kulinyanyua ni shida. Yule bwana akachanganyikiwa, akamwambia, sasa mzee, ni mambo gani wanafanya? Akamwambia, hizi ndio kazi zetu, tunatengenezea watu pesa. Lakini wakati huo yeye anakaa katika nyumba mbovu, amepangisha nyumba hizi watu wanaita mbavu za mbwa, ndiko anakokaa yeye. Lakini anakwambia kutengenezea wewe pesa, lakini wakati huo yeye pesa hana. Yule bwana akamwambia, kwa hiyo mtu akihitaji huduma hii anapata? Akamwambia ndio, ukihitaji huduma hii mbona unapata tu mara moja. Akamwambia, si mimi nahitaji. Akamwambia basi hamna neno, cha kufanya ni jambo rahisi tu. Unatakiwa ufanye mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, pita dukani, nunua begi ambalo unahitaji lije lijae pesa, hata kama likiwa ni kubwa kiasi gani, nunua begi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nenda ukakusanye pesa zako zote. Kwa hiyo utanijia mimi hapo ukiwa na begi na ukiwa na pesa zako zote, usifanye khiana. Yule bwana akaenda akanunua begi kubwa, akakusanya pesa zake zote alizokuwa nazo. Na kumbuka wakati huo zilikuwa ni shilingi milioni 8.5, milioni 8,500,000. Miaka ya 90, pesa nyingi sana wakati huo. Anaona kwamba hii pesa ni ndogo, anataka iongezewe ziwe nyingi zaidi. Basi akaenda bwana kwa mzee pale alipofika, akamwambia, bwana, begi langu ambalo nahitaji pesa zijae ni hili hapa, na pesa zangu ni hizi hapa. Akamkabidhi begi, akamkabidhi na zile milioni 8.5. Basi yule mganga akafanya fanya mambo yake, akamwambia basi chukua begi hili, nenda nalo nyumbani. Ukifika nyumbani liweke kwenye chumba ambako hawaingiingii watu, na usiende kuchungulia kwenye chumba hicho mpaka zipite siku 7. Siku ya 7 asubuhi nenda ukachungulie uone mambo yatakavyokuwa yamekaa vizuri. Yule bwana akaacha milioni 8 kwa mshirikina, akarudi nyumbani, akalifungia lile begi chumbani. Siku ya 7 asubuhi anakwenda kulichungulia, hakuna hata senti 5. Jamaa akachanganyikiwa, ikabidi atoke mbio. Huyo mganga mwenyewe alikuwa anaishi maeneo ya maji ya chai. Akatoka mbio mpaka maji ya chai. Kufika anawauliza majirani, akakuta mlango umefungwa, akawauliza majirani, huyo mzee yuko wapi jamani? Wakamwambia mzee bwana amehama, tangu amehama leo ana siku 7. Ina maana huyo mzee aliondoka siku ile ile alipompa milioni 8.5, aliondoka siku hiyo hiyo, hakulala kwenye hiyo nyumba, aliondoka siku hiyo hiyo. Anaambia mzee ana wiki nzima hayuko hapa, ameondoka. Jamaa anarudi amechanganyikiwa, pesa zimechukuliwa, Watu wengine wakamwambia, bwana, sisi tuna wataalamu wetu wanaweza wakaziita zikaja, tafuta shilingi 200,000. Akawa anatafuta 200,000, akawa anataka kuuza nyumba. Bahati nzuri akapata mtu akamwazima 200,000, akapeleka kwa ushirikina ili zile pesa zibidi anisukume niingie kwenye shirki. Ndio nikaanza kutafuta washirikina. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanawaingiza watu katika shirki ni pamoja na madaraka, vyeo. Mtu anataka madaraka fulani, lazima atafute waganga wa kienyeji. Anaona kwamba hawezi kupata madaraka, hawezi kuwa mbunge, hawezi kuwa mwenyekiti, hawezi kuwa diwani mpaka kwanza aende kwa mshirikina. Hayo ni mambo ambayo yanawaingiza watu katika ushirikina. Kwa miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni kukadhibisha kwao na kuyakataa yale ambayo walikuja nayo mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wanatakiwa kuyakubali na kuyapokea yote ambayo walikuja nayo mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.